Mambo ni vipi? Kama kawaida niko hapa kusogezea stori zote ambazo zimehappen katika mitandao ya kijamii. My name is Amore Sneakers. Siku ya jana niweza kupa updates ambayo ilikuwa inamuhusu mwanadada Shilole ya kuwa inasemekana mwanadada Shilole ameingia official kwenye mahusiano na mwanakaka anaenda kwa jina la Romy 3D, na ambapo picha zao zimeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Back then Shilole aliweza kugombana na mume wake Uchebe, ambapo kila mmoja kwenye interview yake alikuwa akimkana mwenzie. Siku ya jana kupitia akaunti ya Instagram ya Shilole pamoja na Romy 3D, picha zao zimeweza kutiririka sana na caption nzito ambazo wao wameweza kuandikiana. Kwa upande wa Uchebe, Uchebe bwana kaona ajibu mapigo kwa Shishi Baby Shilole. Hii ni baada ya yeye Uchebe kutupostia picha ambazo zinamuonyesha yeye yuko na mwanadada mpya ambaye inasemekana ni mpenzi wake mpya, na maanisha mpenzi mpya wa Uchebe. Wameweza kuposti picha wote katika kurasa zao za kijamii na kuandika caption ambazo zimeleta utata na kuzua utata. Lakini pia mwanadada ambaye kwa sasa inasemekana ana date na Uchebe anaenda kwa jina la Official Agnes. Hili ndo jina ambalo mwanadada anafahamika nalo kupitia Instagram. Lakini pia mwanadada Official Agnes ameweza kuposti picha ambayo yuko yeye na mpenzi wake Uchebe na kuandika caption ya kuwa litawachoma. Lakini pia ukija kwa upande wa Uchebe ameweza kuposti video clip ambayo inamuonesha yeye yupo na huyo mwanadada Agnes wakiwa wamekaa pamoja, lakini pia kuandika baadhi ya maneno ambayo yanapatikana katika nyimbo ya dogo mmoja anayekuja vizuri sana kwenye mziki, anafahamika kwa jina la Lonze Official. Lakini pia Uchebe hakuishia hapo, aliweza kuposti picha ambazo zinamuonyesha yeye bado yupo na yule mwanadada na kuandika caption zifuatazo: using'ang'anie nguzo utaanguka. Lakini pia alikuja kuposti picha na kuandika kuwa wataweza kweli, Uchebe baba lao. On other side, mastaa mbalimbali wameweza kudrop na comment mbalimbali ambazo wao wameweza kuandika kupitia akaunti ya Instagram ya Uchebe, na maanisha kwenye picha ambayo Uchebe ameweza kuziposti, chini kwenye comment wameweza kudrop na comment kama zifuatazo. Likadomomo yeye ameweza kuandika comment yake na kusema ya kuwa mnaanza kwa mbwembwe, baadaye tutasikia Uchebe alikuwa ananipiga tangu siku ya kwanza. Lakini pia DJ Omi ameandika kuwa ustazi, kesho tuna swali pale pale, bila kumwacha Whozu naye pia drop na comment yake na kuandika kuwa hizo spana ndo unaweka hadi kwa shemeji yetu. Lakini pia mwanadada Esma Platnumz naye pia aliweza kudrop na comment yake na kuandika kuwa huu mwaka unaisha lini. Lakini pia Tessy Chocolate naye aliweza kucomment na kuandika kuwa miwani yenu ni mizuri. Hizi ni baadhi tu ya comment ambazo mastaa wameweza kudrop nazo kupitia posti ambayo yeye Uchebe ameweza kuposti kupitia Instagram yake na kutuonesha kuwa kwa sasa huenda akawa kwenye mahusiano mapya na mwanadada Official Agnes, ambapo wameweza kutupostia picha mbalimbali wao wakiwa eneo moja na wamekaa pamoja. Lakini pia watu mbalimbali wameweza kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na wawili hawa, anamaanisha Shilole pamoja na Uchebe, kutupostia picha ambazo zinaleta utata na kutupa maswali mengi ya kuwa huenda wawili hawa wakawa wame move on na kuingia kwenye mahusiano mengine. Lakini pia kwa upande pia DC wa Instagram anajiita Mwijaku, naye pia hajaacha kuongelea hizi picha ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, ya kuonesha kuwa Shilole yuko na Romy 3D, lakini pia Uchebe yupo na mwanadada Official Agnes katika picha za pamoja, ambapo wao wameweza kuandika caption ambazo zimezua utata. Na Mwijaku alikuwa na yake ya kuongea kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo alishusha maneno fulani hivi ambayo yeye kwa upande wake ameona kama ni maoni kwa wawili hawa. Anguka na comment hapo chini kupitia Swahili Media. Je, unahisi wawili hawa kutupostia picha na kutuonyesha kuwa wame move on ni kitu ambacho wamefanya ni sahihi kwa kipindi hiki au la? Anguka na comment hapo chini kupitia Swahili Media. It's always your girl Amore Sneakers. Niko hapa kusogezea stories zote ambazo zime happen katika mitandao ya kijamii. See you next time. Love you all.